Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wapendwa katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya Jumatano katika juma la 30 la mwaka C wa Kanisa. Injili ya leo inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 13 aya 22 hadi ya 30. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu watakaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, 'E Bwana, utufungulie.' Yeye atajibu na kuwaambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, 'Tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.' Naye atasema, 'Nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.' Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, katika Injili ya leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Na anaulizwa na mtu mmoja, "Je, Bwana, watu watakaookolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana watu wengi watataka kuingia wasiweze." Ndugu zangu, Kristo anatufundisha kuwa safari ya wokovu, yaani safari ya kwenda mbinguni, siyo safari lelemama. Tutakumbana na vikwazo na changamoto nyingi sana katika safari hiyo. Hata hivyo, pamoja na vikwazo na changamoto na ugumu huo, Kristo anatuonyesha kuwa inawezekana, kwani yeye mwenyewe katika safari yake ya ukombozi alikutana na magumu mengi, lakini aliyashinda. Hivyo nasi tusimame imara na tuwe thabiti katika safari yetu ya wokovu. Mwaliko wa kupita katika mlango mwembamba ni mwaliko ambao kwao yatupasa kuondokana na makandokando yetu, dhambi zetu, udhaifu, kiburi, majivuno, na tujikite zaidi katika kuyatenda yaliyo mema, ili basi tuweze kupita katika mlango ulio mwembamba. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuimarishe katika magumu tunayokumbana nayo tunapoishi Ukristo wetu, ili tuweze kupambana na vilema vyetu na hatimaye kuurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padri Novat Jonas Mtae, padri wa Jimbo Katoliki la Same.